Mfalme mmoja anaitwa Ahabu. Huyo Ahabu alimwoa mwanamke mmoja ambaye anaitwa Yezebeli, na Yezebeli huyo alikuwa ni mtu ambaye anaabudu mizimu. Alipotoka kwa baba yake huyo Yezebeli, alienda pamoja na miungu yake Israeli, na wakati huo sasa akaingiza miungu ya baba yake katika nchi ya Israeli, na Ahabu naye mfalme akakubali kuipokea miungu hiyo. Mungu alipoona kwamba Waisraeli wanaiabudu ile miungu, Mungu alipoona Waisraeli wanainama mbele ya Mungu akakasirika mno, ndipo akamtafuta mtumishi wake Eliya akamwambia kwamba kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya dhambi ambazo wanazifanya wana wa Israeli, ninakuagiza uje kufunga mvua. Ndipo Eliya akaenda akafunga mvua kwa miaka 3.5. Wakati amefunga mvua miaka 3.5, Eliya akakimbilia porini. Watu wa Israeli wakabaki wanatabika, wakabaki wanateseka, wakabaki wanahangaika. Ukame ukawapiga miaka 3.5, hapakuwa na mvua wala mawingu ya mvua. Lakini hii ilisababishwa na dhambi ambazo zilikuwa zimeingia katika Israeli. Hii ilisababishwa na machafuko ambayo yaliingia katika nchi ya Israeli. Hebu sikia jina lao. Kuna wakati unapomwacha Mungu, unapoliacha kusudi lake, unapoacha kumwabudu, anaachilia mabaya katika familia, anaachilia mabaya katika familia yako, anaachilia mabaya katika kazi yako. Unaweza kuwa unafanya kazi usione matokeo ya kazi yako. Unaweza kuwa unafanya biashara usione matokeo ya biashara zako, na hii ni kwa sababu umeliacha kusudi la Bwana, kama vile Israeli walipoliacha kusudi la Bwana. Nasema na wewe jioni leo, inawezekana uko baba mmoja umefunga mikataba na Freemason, umefunga mikataba na waganga kienyeji, biashara zako unaziendesha kwa kutumia uganga, biashara zako unaziendesha kwa kutumia ushirikina, lakini bado kanisani unakwenda, lakini bado yani mtumishi wa Mungu kanisani, lakini bado ni mzee wa kanisa. Inawezekana ni mwinjilisti, inawezekana ni shemasi, inawezekana ni mwimbaji, lakini bado haujaacha kwenda kwa waganga, haujaacha mambo mabaya. Nasema na jioni leo, miungu ambayo iliingia Israeli iliharibu nchi ya Israeli, miungu ya Yezebeli ambayo iliingia Misri, iliingia Israeli, ilivuruga maisha yote ya Waisraeli, kama vile ambavyo wewe maisha yako yamevurugika, maisha yako yameharibika. Jioni leo nimekuletea habari njema, na kama utazipokea habari njema, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatakaa sawasawa. Na kama utakubali kumpa Yesu maisha yako, iko jambo ambalo linakwenda kutokea katika maisha yako. Walisikia jina leo.